Kadhaa kabla ya mkutano huo kufanyika utakaovileta pamoja vyama vya siasa 19 ukibeba ajenda kubwa ya kupitia miswada ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Hii itakuwa fursa kwa vyama hivyo kutoa maoni yao kabla ya miswada hiyo kusoma kwa mara ya pili bungeni na kujadiliwa iwapo wabunge wataiafiki itapitishwa kuwa sheria. Vikao vya kamati ya bunge vya utawala, katiba na sheria vitaanza Jumatano jijini Dodoma na ifikapo Januari 10 wadau watawasilisha maoni yao kuboresha miswada hiyo. Wakati hatua hizo zinasubiriwa, ndipo Dar es Salaam vyama vya siasa vinaketi na kila chama kimejipanga kuwasilisha ajenda wanazoona zinawafaa.
Miswada ile inahitaji mabadiliko makubwa sana. Kamati kuu ya chama chetu iliketi tarehe 20 mwezi Disemba na imeainisha maeneo 10 ambayo hayo ni lazima yajengewe mwafaka wa kitaifa na yafanyiwe mabadiliko kabla mswada ule hujapelekwa katika ngazi ya kamati.
Kwa kweli tutashiriki na tumejipanga vizuri kuweza kutumia jukwaa hilo la huo mkutano kuwasilisha mapendekezo yetu mbalimbali, ukiondoa mswada wa gharama za uchaguzi na wa sheria za vyama vya siasa. Suala la chaguzi katika nchi hii limekuwa linapigiwa kelele tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa. Kwa hiyo tunasema kwamba umechelewa.
Kwa upande wao chama cha ADC wanasema wanakwenda na pendekezo la hoja ya ruzuku, wakati Chama cha Mapinduzi CCM wakibainisha watakuwa wasikilizaji zaidi.
Na mambo ambayo tumeona hayajakaa sawa ni swala la ruzuku kwa vyama vya siasa. Sheria ya nchi inataja ruzuku, lakini kukatungwa kanuni kwamba lazima uwe na mwakilishi ndio upate ruzuku. Sasa inakuwa ni shida kuendesha vyama huku wengine wanapata, wengine hawapati. Kwa hiyo lenyewe limo katika ajenda ya kesho kuweza kuliambia baraza la vyama vya siasa kwa ajili ya kuongeza kwenye mswada wa sheria ya vyama vya siasa.
Lakini kesho ndio siku ya kuongea, na kwa hiyo ndio kama tutaona kuna jambo la kuongea tutaliongea. Kama tutaona, kwa sababu kuna watoa mada watakaohusika wanatupitisha kwenye ile miswada, na katika kutupitisha kwenye miswada na sisi tutaisikiliza, na sasa tutakapoisikiliza ndio hapo tutakuja na tutafahamu kama kuna jambo la kuongeza, kuna jambo la kupunguza, ama tunabariki kwamba miswada ile namna ambavyo imewasilishwa ni vizuri ikaendelea kuchakatwa.
Mkutano huu unaandaliwa chini ya mwamvuli wa Baraza la Vyama vya Siasa ambapo mwenyekiti wake Ali Said Khatib anaeleza hatua za maandalizi walizofikia.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri kwa sasa, na ni tegemeo langu kwamba mkutano huu utaleta tija kwa serikali na utaleta faida kubwa sana. Na napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha Baraza la Vyama vya Siasa kuweza kufanikisha mkutano huu mkubwa ambao utatoa maoni au utatoa michango katika ile miswada.
Baada ya kuwasilishwa kwa miswada mitatu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 10 mwaka 2023, Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania limeandaa mkutano maalum wa vyama vya siasa unaokwenda kujadili namna ya kuboresha miswada hii ili kuwa na tija ya kidemokrasia itakayotenda haki, ambapo tayari mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa amethibitisha vyama 19 vyenye usajili nchini Tanzania vitashiriki, lakini pia wadau kutoka taasisi na mashirika mbalimbali zaidi ya 600 watashiriki. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi wacha tulijadili hili kwa uchache hapa. Tumemwalika Saidi Msonga, ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Msonga, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru tumefika salama bila shaka, na sasa ni mwaka mwingine.
Tumeonana mwaka jana. Amina, amina.
Naam.
Hii tunashuhudia sasa baraza la vyama vya siasa kwa mara ya kwanza linapata ulingo wake wa kujitanua zaidi kwenye siasa ya maridhiano katika yale mambo manne ya Rais Samia Suluhu Hassan, ushiriki wa vyama vyote kuonesha kwamba tuna nia ya kushiriki unaleta tija kwa kiwango gani?
Nadhani kwanza inaonyesha kabisa kwamba walau sasa hata wadau wenyewe wa siasa wameanza kuwa na dhamira ya dhati ya kuona kwamba wakati mwingine kususia na kuto kushiriki katika nyakati muhimu kama hizi kwa kutumia vyombo vyao ama majukwaa yao, sio tu kumekuwa kukiwapa faida, lakini kumekuwa kukiwapa hasara zaidi. Kwa hiyo nadhani huko nyuma kuna makosa yalikuwa yakijitokeza, naona wameamua wasahihishe na wamekuwa angalau na uelewa mpana zaidi wa kwamba wanao wajibu wa kushiriki majambo haya katika wakati muhimu kama huu, ili baadaye hizi sheria zitakapokuja kupitishwa na kuanza kutekelezwa, basi zilete manufaa kwa wadau wa siasa, kwa maana ya Watanzania wote kwa ujumla wao.
Na kushiriki kwao tutegemee hasa katika maeneo gani yataguswa kwa maono ya utaifa na si siasa ambayo kimsingi wachache tu ndio wanaoshiriki?
Ama kwa hakika miswada iko takribani mitatu, hasa hii inayohusiana na vyama vya siasa. Ingawa kiujumla miswada iliyowasilishwa ilikuwa ni mitano, lakini miwili inazungumzia majambo mengine, lakini hii mitatu inazungumzia zaidi swala la siasa, kwa maana ya kwamba uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani, lakini pia swala la sheria inayohusiana na tume ya uchaguzi ya taifa ya uchaguzi na sheria inayohusiana na mabadiliko ya sheria kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba miswada hii mitatu ina uzito mkubwa sana na inagusa mambo ambayo kimsingi tunaweza tukasema yanagusa maslahi mapana ya taifa. Kwa mfano, swala la uchaguzi wa rais ni swala ambalo limekuwa likiingia katika mjadala wakati fulani, kwamba watu wakijaribu, wadau wa siasa wakiibua hoja kwamba labda pengine chaguzi za nafasi ya juu kabisa kama hiyo zinapofanyika na pengine kukatokea mazingira ambayo baadhi wakawa hawana imani na mchakato ulivyofanyika, basi walau wapate nafasi ya kwenda kuhoji katika vyombo vya kimaamuzi kwa maana ya mahakama. Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa maeneo ambayo yatahojiwa, na kama litahojiwa hilo, maanake kwamba litagusa pia maslahi ya taifa, kwa sababu mtu anaenda kuchaguliwa kwa nafasi hiyo ndio kiongozi wa juu na mbeba maono wa taifa. Lakini tu tunajua ni hivyo pia katika nafasi za wabunge kama wawakilishi kwa ujumla wa wananchi katika vyombo vya maamuzi, lakini pia na madiwani katika mabaraza ya serikali za mitaa. Sasa hilo ni la kwanza, lakini pia kwenye vyama vyenyewe vya siasa, mifumo na miundo yao, kuna sheria ambazo zilikuwa zinahusiana kwa mfano na swala la matumizi ya fedha wakati wa kampeni. Huko nyuma kulikuwa kuna uholela ambao ulikuwa umetamalaki kiasi kwamba watu walikuwa wanakusanya kiasi kikubwa cha fedha bila kujulikana wanakitoa wapi na wanakitumia. Ikatengenezwa sheria ambayo labda inaweza ikatoa mwongozo, lakini sheria ile imeonekana ni kama haitekelezeki kwa sababu vile viwango ambavyo viliwekwa na utaratibu wenyewe wa kwamba ni lazima kabla hujaanza kutumia fedha utoe taarifa na baada ya uchaguzi kumalizika utoe pia taarifa ulitumia kiasi gani, ni mambo ambayo yameonekana kama vile hayatekelezeki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama sheria ilitungwa ndio kuweka mwongozo, lakini ni mwongozo ambao utekelezeki. Kwa hiyo wameona ni bora warudi waweze kuifanyia maboresho.
Mm.
Lakini kwenye upande wa tume ya uchaguzi nadhani pia ni sehemu nyingine ambapo mjadala utakuwa ni mpana na maoni ya wadau, kwa kuwa vyama vyote 19 vitajitokeza kupitia jukwaa lao la baraza la vyama vya siasa. Ni wazi kabisa maoni mengi yatajielekeza eneo hilo, kwa sababu kumekuwa kuna kilio cha muda mrefu cha kutaka kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, na kiukweli mswada ulivyo haujataja neno tume huru, ingawa umezungumzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ingawa baadhi ya yale ambayo yamo katika, kwa maana ya kwamba maudhui yenyewe ya mswada yanaelekeza angalau kwa kiasi fulani kuelekea kwenye uhuru wa tume yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nadhani wako ambao wanaweza wakahitaji tu hilo jina liwepo ama neno huru liwepo, lakini pia wako ambao watahitaji pia kujadili yale maudhui yenyewe yaliyoainishwa katika sheria ile, kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakayafanyia maboresho makubwa zaidi, ikiwemo masuala kama vile ya namna ya kupata wajumbe wa tume yenyewe ya uchaguzi, kwa sababu bado mwisho wa siku watateuliwa na rais, na kwa msingi huo rais bado atateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na ni mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia, wakijaribu kuonyesha kwamba labda pengine kwa kuwa rais naye ni mshiriki wa chaguzi, ingekuwa kuna namna mbadala ya kuweza kuwapata watu kama hao.
Mm. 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 Huenda. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni maoni ambayo yanaweza yakawa yanajenga kwa mustakabali wa kesho wa taifa letu. Kwa hiyo nadhani fursa ndo hii sasa, jukwaa ndo hilo, kwa hiyo walitumie vizuri kuweza kuwasilisha macho, na mwishowe sasa wananchi, kwa sababu ni swala la kimchakato, nao pia wananchi wa kawaida wataenda kutimiza wajibu wao wakati jambo hilo litakapokuwa limewasilishwa bungeni.
Mm. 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 Mm-hmm. Unadhani vyama hivi vya siasa 19 vinavyoshiriki mchakato huu wa kwanza kabisa wa kihistoria watapata wasiwasi wowote jambo hili litakapofika kwenye uwakilishi wa bunge kwa maana ya kamati, kwamba huenda hoja zile za msingi zikafanyiwa namna?
Wasiwasi naamini kwa mazingira ya siasa yetu lazima utakuwepo, na utakuwepo kwa sababu ya namna ambavyo bunge lenyewe na uwakilishi wake ulivyo, kwa sababu unaonekana ni wawakilishi wengi wanatokana na chama kimoja cha siasa.
Mm.
Nimependa maoni ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye amesema wao watakuwa na nafasi ya kusikiliza zaidi, kwa sababu ni kweli wao ndio wafanya maamuzi.
Mm.
Kwa hiyo na kwa msingi huo wanatakiwa wawasikilize wenzao zaidi kuliko wao kusema, kwa sababu wakionekana wanasema zaidi itaonekana kwamba yale wanaoyasema ndio maagizo ambayo sasa wabunge wataibidi wayasimamie, na hicho ni kitu ambacho kinaweza kikaleta manunguniko katika siku za usoni.
Wayachukue.
Kwa hiyo ni vema waendelee kuwa wasikilizaji zaidi, kwa kuwa wao ndio wafanya maamuzi, na wawape nafasi wenzao waweze kusema, ili mwisho wa siku sasa yale ambayo yataonekana yametolewa kama maoni na yana maslaha mazuri na mapana kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo inaweza ikaondoa hiyo hali ya wasiwasi ambayo inaweza ikajitokeza kwa upande wa vyama vya upinzani.
Sawa sawa.
Waliamini bunge kwa sababu lina mamlaka ya kikatiba kufanya hivyo bila kujali idadi ya wabunge wanatoka kutoka chama gani, lakini tunaamini kazi yao kubwa ni kuwawakilisha wananchi, na haya maoni yanayotolewa hata na hivi vyama vya upinzani mengine yanatoka kwa wananchi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo nadhani kwa kufanya hivyo bunge litatimiza wajibu wake, na wao kama wadau wa siasa watatimiza wajibu wao, hali kadhalika wananchi watatimiza wajibu wao.
Sawa sawa. Sasa nakushukuru sana Saidi Msonga, mchambuzi wetu masuala ya siasa,